Okay, we're back, we're back. Makofi, makofi, makofi. Mr. Right Season 6 episode nyingine kabisa. Tumemaliza. Kama ndo kwanza una tune in, tumemalizana na Mr. Right namba 2, si ndio eh?
Ndio.
Yes, unatizama sasa hivi kupitia channel yako pendwa, channel namba 161 kwa antena na namba 401 kupitia dish, na ni kupitia kingamuzi cha Star Times pekee, of course.
Cha Star Times.
Yes. Now, kinachofuata sasa hivi ni Mr. Right number.
Tatu.
Karibu sana. Makofi kwa Mr. Right number 3 jamani. Hey. Mr. Right, Mrs. Right,
Hello, hello, Mr. Right. You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Mr. Right. Karibu sana sana.
Asante.
Mzima wewe?
Niko poa.
Fresh kabisa. Hiyo ndo sauti yako?
Fresh. Yeah, ni sauti yangu.
We kelele hauna eh?
Nikimuona tunamuona kama wale watu wa benka.
Eh.
Mabenka wale.
Kweli.
Hiyo mtu fulani iko very smart, afu iko cool. Unapiga gym?
Kiasi chake.
Au push up nyumbani?
Vyote nachanganya. Yeah.
Yaani nyumbani unafanya mazoezi nyumbani au unaenda gym?
Nikikosa time ya kwenda gym, nafanyia nyumbani.
Maana nyumbani job mnajizidishiaga. Huku bila huku 20, huku 20, huku kwa 30, huku 20. Unakuta mkono mmoja unajaa, mmoja umesinyaa kama bamia la ruvu namna hii.
Ebo.
Kama bamia la ruvu. Fanya mchezo nini?
Jamani. Mr. Right, karibu.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Najisikia vizuri kwa sababu nimechagua kuwepo hapa.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Sasa kabla hatujapoteza muda sogea mbele. Alafu wageukie hao warembo 12 nyuma yako.
Hapo sasa hizi alia tuwachie warembo wafanye maamuzi. Maana naona kila vigezo vilikuwa navisubiria.
Wageukie. Watizame wote 12 hao.
Mambo ya Paskazia hayo.
Yupo mmoja ambaye atakuwa amekuvutia kuliko wote naamini. Kama umemuona, naomba kamwambie DJ Bafi pale, mnongoneze DJ Bafi.
Tajiri.
Tajiri.
Mwambie hapo. Bafi le muongo.
Bafi.
Bafi muongo sasa ajabu hata hamna mtu alomtaka hapo, mimi nahofia.
Hatari. Mr. Right, naomba usogee katikati pale. Safi kabisa.
Yes, hapo hapo. Geuka sasa ukwetu, asante. Haya, mambo yamefika hayo.
Lakini kabla hatujaendelea na profile ya kwanza ya Mr. Right kupata kukufahamu vizuri, ni vyema pia tukapata reactions za hawa wadada baada ya kumuona Mr. Right ambaye ni Mr. Right wa mwisho katika episode ya leo, sio?
Hii inaitwa Lara Salama.
3, 2, 1.
Hehe, Kalini yupo, Tina yupo, Queen yupo, Nadia yupo.
Ai.
Hey. Paja mpajue, paja mpaone. Hala.
Kwa kweli mambo hayo. Paskazia, unacheka mwenyewe. Umevutiwa na nini?
Kwa kweli Mr. Right anavutia, ana mwili mzuri. Yeah, height yake pia nzuri.
Ila hujawasha taa.
Hauitwi mwili, inaitwa body.
Sawa, hivyo hivyo, hamna shida.
Ngoja kwanza. Nani anaitwa Tina? We Tina.
Abe.
Ningependelea uzungumze nikikupa ruhusa, sawa?
Apunguze muhaho.
Siropoke.
Afu mwanamke kujichechua sana, hata ukiwa mzuri mwanaume anaona kama wewe mental health.
Mwanamke haropoki, sawa? Zwazwa.
Sasa nilikuwa namrekebisha tu kasema
Mnamrekebisha nini?
Nimekwambia usizungumze mpaka nikuruhusu.
Wewe mwenyewe ungerekebishwa kwanza na kope. Kope kama fagio la manispaa.
Anyways, ni time ya kusikiliza profile ya kwanza ya Mr. Right. Tunataka tukufahamu majina yako, umri wako, kazi yako, makazi yako unapoishi, kabila lako, nyumbani kwenu. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Chris Merki.
Nani?
Crescent Merrick.
Ah, Crescent Milk.
Yeah.
Okay.
Nina miaka 29. Kwa hapa Dar es Salaam ninaishi Sinza Mori. Kabila langu ni Muha wa Yes.
Kigoma. Kazula mimba.
Hapana. Natokea Mwanga. Kwa sasa mimi niko Dar, wazazi wangu wako Morogoro, ndo nilipokulia. Kazi yangu ni safety, ninafanya kazi katika kampuni ya Jabal Company Limited inayohusika na kusafirisha transport goods like sulfur kupeleka Kongo. Yes.
Dar es Salaam unaishi wapi?
Sinza Mori.
Sinza Mori. Una umri gani?
Yeah. Miaka 29.
Miaka 29. Elimu yako?
Elimu yangu nilimaliza bachelor
Bachelor ya nini?
Wow.
ya journalism.
Oh, bachelor in journalism.
Ah.
Yes.
Ah, wow. Kumbe pale tuna elimu, mimi na elimu moja na wewe. Safi sana.
Yeah.
Nice.
Umetisha sana.
Interesting. Safi sana. Kuna lolote? Nafikiri tuko vizuri.
Tuko vyele.
Yes. Sasa kabla tujaenda katika profile yako ya pili ya kujua zaidi kuhusiana na mahusiano yako, kwa nini upo single, kwanza tupate reactions za warembo. Sio daktari?
Yes, tuone wale mbili moja.
3, 2, 1.
Wapo wote wako hai.
Wako vile vile.
La ya milele umpe Bwana.
Kwani upo single?
Nipo single kwa sababu ni situation tu ambayo ilitokea, ambayo niseme ni bahati mbaya, kwa sababu nilikutana na mwanamke ambaye ana wanaume ndani yake.
Ana wanaume ndani yake.
Yes.
Fafanua vizuri nikuelewe.
Nikiwa nina maana kwamba mimi ni mwanaume.
Ana maungo mawili.
Hivyo kama mimi ni mwanaume kuna vitu ambavyo ninapenda kuona kama, yani nisianze kujifikiria tena kama ni mwanaume, yani nisijiulize maswali kupitia wewe mwanamke. Mimi nimekutambua kama mwanamke na wewe nitambue kama mwanaume. Kwa hiyo niliona tuna mambo ambayo sasa tunakinzana, anataka kuchukua nafasi yake ikiwa mimi sijai kuitamani nafasi yake ya mwanamke.
Okay.
Yes.
Umemwelewa? Umemwelewa vizuri eh? Yaani mwanamke ambaye alikuwa naye kama dictator
Shamuelewa.
Of course.
eh?
Anamwendesha kichwani.
Anapenda kumpandia mwanaume kichwani.
Anamwendesha.
Na wewe wakuta kwenye maombi, wako mbele mbele wataka kuombewa. Wakija nyumbani majausina. Akikaa mbele mchungaji, baba nione na mimi. Nyumbani kumbe dictator. Ndio maana maombi yanaduda kila siku.
Na ni kweli.
Utaombewa wewe mpaka utatemewa mate, hakuna kitu.
Na umekuwa single kwa muda gani?
Almost miaka 2 sasa.
Lakini una vipengele.
Vya kumaliza haja ya mwili.
Kiukweli hapana.
One night stand, mistakes za hapa na pale.
Kila
Umekunywa, umelewa.
sijai kuendeshwa na hivyo vitu. Kwa hiyo sikuhitaji, kwa sababu kila niliyekuwa namwangalia niliona kama yani ni wale wale tu,
Mambo hayo. Kwa hiyo ngoja nikuulize. Kwa hiyo wewe miaka 2 mfululizo wewe haujakutana na mwanamke wa aina yeyote
Kaka na moyo huyu.
wala kutumia kifaa chochote.
wala kutumia kifaa.
Yeah.
Kwa hiyo hapo jamani.
Hii ni maajabu.
Jamani, kikopo kimejaa, semeni kinatokea wapi?
Yaani unajua mara nyingi huwaga nakutana na watu ambao wana situation hiyo, unakuta wako traumatized kutokana labda na namna ambavyo wameishi labda na mwanamke au walikuwa mistreated vibaya kiasi kwamba hataki kabisa kusikia mtu kitu kinaitwa mwanamke. Sijui unanielewa?
Yes.
Wengi ndio inakuwaga hivyo. Yaani wengi unakuta wana trauma or anything. Unapitia situation hiyo ama ushawahi kupitia situation hiyo ndio maana ikapelekea hivyo?
Nimeipitia sana na ndio maana niko hapa, kwa sababu inafika wakati unaweza ukajihisi labda zile approaching ulizokuwa unazitumia unafuata jibu siku ya kwanza na ya pili, labda zilipelekea labda alinionea huruma au vipi. Kwa hiyo ikabidi niwepo sehemu husika ambako labda mtu anaweza kawa na wewe ana huo uhitaji wa huyo mwanaume. Ndio maana niko hapa.
Yes.
Okay, sawa.
Jamaa anajiamini. Yes, nzuri sana.
Anyways, profile ya pili ya Mr. Right. Tuna watoto
Of course no.
Wangapi?
wangapi?
Mungu alinijalia mapacha kwa zao moja tu.
Wa kike, wa kiume?
Wote ni wa kike.
Wa kike ambao ulipata na ex wako.
Wow.
Yeah.
Wana umri gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Wanaishi na mama yao.
Yes.
Baba nani na baba nani unaitwa? Baba nani na baba nani watoto wako wanaitwa? Watoto wako wanaitwa majina gani?
Watoto wangu ni Glory na Glory
Glory?
na Glory.
Ah, sasa mbona kama wa kike na kiume?
No.
Simesema wa kike wote.
Yes.
Jina lingine nini?
Glory na Glory.
Glory.
Ah.
Glory na Golden.
Yes, Glory.
Okay.
Yeah.
Nice, interesting. Profile ya pili ya Mr.
Baba Glory.
Right.
Mama Glory namuona hapa hapa.
Kabisa. Na watoto wanaishi na mama?
Of course wako Arusha kwao.
Unahudumia?
Kama kawaida.
Okay, sawa. Hivi kiasi kikubwa ambacho ushawahi kumpatia mwanamke ni kiasi gani?
Mama watoto au mwanamke yeyote tu.
Mahusiano nazungumzia.
Upande wangu ni kwamba mimi kiasi ambacho nicho cha mwisho kumpatia mwanamke kikubwa, niseme tu labda kila alichokihitaji mimi nilimpatia. Kwa hiyo sikumbuki kwa sababu kila haja iliyoileta nilisolve.
Okay.
Ni vingi sana nimefanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna lolote?
Mimi kiukweli sina. Acha niangalie tu warembo.
Reactions zao, au sio?
Yes. Watafanya nini?
3, 2, 1.
2, 1.
Haya, kilichokondoa.
Nadia kaondoka. Bado tunaye Tina, tunaye Queen pamoja na Karin.
Yes. Nadia, hujapenda nini?
Ni mzuri kiukweli, ana bodi nzuri, lakini sitaki kuwa na mwanaume mwenye watoto.
Kwa kuwa wewe kizazi una.
Ninacho, ila nataka nianze na kijana. Ina maana mwanangu mimi awe wa kwanza,
Aha. Wewe ni mnyanyapaji.
Ngoja kwanza.
yani mwanangu mimi awe ndo wa kwanza kwenye familia yetu. Ukiwa na mwanaume ambaye tayari ana mtoto, hata ukibeba ujauzito huwezi kufurahishwa nao kwa sababu tayari ashapata watoto kwa. Tanisamehe.
Baba ni baba. Mimi nina watoto nje wa kwanza, na nilipoingia kwenye ndoa nikapata watoto wangu, upendo wangu ni ule ule, kwa sababu nikiamini wote ni damu zangu.
Kweli watoto ni watoto tu.
Yani siwezi kuona baba ambaye anabagua mtoto wakati yeye mwenyewe ni damu yake.
Yaani watoto ni watoto tu.
Watoto ni watoto. Hiyo wewe unaonekana mama kufikia mwenye roho mbaya.
Yaani tena hawahusiki na chochote.
Una roho kubwa kama jaba ndoo tatu.
Mama.
Hiyo ni roho mbaya.
Bafi, katika hawa warembo waliowasha taa, Golden Girl yupo?
Katika hao warembo walioshataa, naomba nimfuate Golden Girl kabisa, au sio?
Nenda Bafi.
Alafu nitamuuliza swali, au sio?
Okay.
Mama,
Wow.
shida ni nini pale?
Mimi sipendi wanaume weusi.
Weusi, rangi tu ndo shida?
Sema vingine vyote anavutia, kama anakuja anakataa hivi.
Sasa wewe ndio hivyo hivyo, jilazimishe.
Yaani katika vyote rangi tu ndo imekuwa ni shida pale.
Sema
Siku hizi kuna yale mafuta unaweza kujipaka ukabadilika rangi.
Anang'aa. Mimi mwenyewe nayauza kopo 90,000 nitamuuzia.
Shida ni nini?
Basi kwa nini mumlazimishe mtu jamani?
Kuwa mpole mama, we bado upo, we bado upo.
Wewe nani kakuruhusu kuongea?
Twende.
watoto wangu jamani, tutazaa mikaa.
Mikaa gani wewe naye? Umemwona huyo mweusi?
Daktari.
Hebu sogea hapo nanili. Paskazia, sogea hapo.
Ngoja kwanza. Mr. Right anataka kuendelea naye, maana hajakuashia taa huyo. Tunaendelea naye ama tunabaki na hao waliokuchagua?
Mimi nakoma nayo.
Haya, Paskazi asogea mbele.
Kivuruge.
Ana chake. Ulipata bahati mara moja.
Huna mambo we.
Tushakwambia ikirudi pancha.
Akutake nani we?
Mr. Right, karibu.
Uwanja ni wako, nafasi ni yako,
Miongoni mwa wasichana ambao Mr. Right mimi nawafurahia hapa kuwepo na natamani iwe hivyo ambavyo umechagua, ni huyo dada aliyokuwa hapo mbele yako.
na mmeendana
Yaani mimi kiukweli kabisa ni mwanamke pekee, ni mzuri lakini pia ana nidhamu na huwezi kumkuta anaongea ongea ovyo.
kama Mwamvula.
Yaani hapa nina top 5 yangu, top 5 nayo hapa. Lakini Paskazia ni mtu mmoja. Yaani all the best my dear. Mr. Right, twende.
Kwa nini umenizimia taa?
Mi sipendi wanaume weusi.
Wewe naye wewe badilisha rangi, ndo nini sasa?
Kwa tatizo ni rangi.
Rangi tu ndo shida, ila wengine uko vizuri. Unavutia.
Wewe nani wewe Paskazi wewe? Sikiza nikueleze kitu kimoja, sawa? Haimaanishi daktari, mke wako unataka kuniambia ana features zote za kila kitu ulichokuwa unakihitaji kwa mwanamke?
Ndio. Hapana, hapana.
Hapana. We rangi itakupeleka wapi wewe?
Hapana.
Hiyo rangi itakupeleka wapi? Itakupeleka sokoni hiyo rangi?
Kwanza saizi ukamchubue mtoto wa watu na hivyo alivyokuwa mnene ataonekana ubaunsa huyu baunsa gani jeupe hili.
Eti jamani.
Unaona vizuri? Eh? Itakuwa ipendezi.
Hiyo rangi hamna itakapokupeleka. Mimi nakwambia maamuzi ni yako juu, yapo juu yako.
Fikiria dadangu, wakati upepo ukipita umepita.
Huyo ni kijana, ukimwangalia he's a gentleman, anajielewa, yuko kanyooka.
Iko vizuri Pascal, hebu fanya jambo.
Kanyoosha maelezo, sio muongo muongo.
Mama Glol, hi. Mama Twins. Unaonaje ukipita sema Mama Twins? Eh? Eh?
Paskazi.
Haya, sawa, mi nimekubali, nitavumilia.
Hala.
Ah, we!
Hala. Hala.
Ah?
Labda niongezee maneno mawili.
Uh-huh.
Ninachotaka kukuambia ni kwamba wanawake, yani mwanzo hauwezi kusema unanipenda. Upendo huwa ni matendo. Kwa taratibu taratibu, nipende kuthibitisha mbele ya jukwaa hili kwamba hautojutia hiyo.
We.
Lakini kitu kingine, kuwapata wajanja ambao yamkini ulikuwa unawataka, inaweza ikawa ni rahisi sana, lakini kumpata boya kama mimi ni kazi.
Ah, oyo.
Ah, salala.
Chereko.
Jamani, vitu tu vipendavyo. Naomba officially niwatangaze Mr. and Mrs. Right.
Right. Naomba tuende kwenye picha kule.
Karibuni sana pale kwa ajili ya kupiga picha.
Karibuni kwenye picha pale.
Love at first sight.
We. Twende pale, twende pale. Twende pale sasa. Moja kwa moja kabisa, naomba tusogee pale.
Turudi pale, turudi pale.
Eh?
Samani, samani, turudi pale, picha ya mwisho. Samani, samani.
Jamani. Kina umeendana.
Sana.
Aliyo umeendana hawa.
Sana. Yes, sana.
Paka.
Halo. Anaitwa Tina. Jicho litakaa juu hivi.
Hi Agnes.
Ai, ai.
Juliana. Twende moja kwa moja pale sasa.
Kuna kamchezo pale.
Kwa wapenda nao.
Chochote kitu unaweza kupata.
Bafi. Alafu na wasiwasi. Alia. Hao wanaweza wakapata mapacha wengine.
Eti eh?
Wakafyatua.
Akawa mama wanne.
Eti.
Mama wanne. Ila nimependa.
Hala.
Nimependa sana.
Kabisa. All right. So huo ni mchezo ambao of course unaweza ukajishindia kwa kuspin hiyo wheel. Karibu sana. We can start. 3, 2, 1, go.
Yeah, together.
Ai. Maisha kishua.
Jamani.
Lazima tuishi maisha kishua vizuri, au sio?
Akishua.
Yes, na ni kupitia Jackpot City Casino, au sio?
City Casino. Jackpot City Casino.
Mmejishindia zawadi ya kuishi maisha ya kishua.
Maisha ya kishua.
Unajua huu mchezo wa Jackpot City tunacheza online, si ndio?
Ndivyo.
Na pale ambapo unashinda unapata coupon ya kuweza kuishi kishua kivyovyote, whether utapata coupon ya kwenda gym, whether utapata coupon ya chakula, whether utapata coupon kwa ajili ya kwenda spa and stuff like that, kama ni shopping, nyinyi mmepata kwa ajili ya maisha ya kishua.
Aswa.
Sasa njoeni hapa
Ili sasa tuanze kuwasindika kwenye yale maisha ya kishua, ambapo naweza kusema Paskazia pamoja na kipenzi chako Baba Chanja mtarajiwa, ukiwa na Mama Chanja, basi naamini maisha yenu ya kishua yanaanzia hapa leo.
wewe. Ehe. Of course. Na pale mtakaposhuka kuna maelekezo ambayo mtapatiwa kuhusiana na hiyo zawadi ambayo mmeshinda kutoka Jackpot City Casino.
Na Casino.
Yeah? Hongereni sana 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 na tunawatakia kila laheri. Makofi kwa Mr. and Mrs. Right, ladies and gents.
Wow. Bye bye.
Ai.
We.
Huyo.
Dada, dada. Dada utatenguka. Unapoelekea kubele utakupeka moi. Kwa kutana na macheza.
Yaani hilo jicho jamani, hebu ongeeni naye huyu ana shida gani?
Roho kubwa.
Eti mbona kutazama watu juu chini juu chini?
Hakutaki, hakutaki, bado wamng'ang'ania.
Anyways, kwetu furaha.
Sana. Upande wangu mimi leo nitaweza kuweka ubavu vizuri.
Kiukweli kati ya Mr. Right ambaye nimemkubali ni huyu kijana.
Yes. Ana deserve.
Ni gentleman, anajielewa, anajielezea, haogopi kitu, ana watoto mapacha na haogopi. Mwingine yule white yule muuza mafuta machafu, sijui mafuta nini.
Nani? Bakari. Sasa unamwona mtu shati kavaa kifungo kimoja juu, kimoja chini.
Jamani ndugu yangu,
Ni tapeli. Wewe mtu ana biashara sita
bora hata tunamaliza vizuri leo.
sana. Yaani kikweli kabisa mimi leo niko happy.
Maana imagine tungekuwa tunamaliza na yule Bakari, si Baraka, si Bakari.
Hapana. Dalali muongo, mgombanishi, mfitinishaji.
Alafu usikute kweli nini? Mpige madebe.
Madebi ndio, si alikwambia Queen, gari yake ni Mbagala, Kawe. Kumbe watu mnajuana. Ana watu kama wale wanapenda kuruka kwenye madirisha, conductor.
Konda magari.
Da.
Kazi kutudanganya tu, kutuongopea.
I say.
Anyways, this marks the end kwa episode ya leo, si ndio? Ndani ya Mr. Right. Hii ni msimu wa 6, eh?
Yes.
Na nikukumbushe tu kwamba ulikuwa unatizama kupitia channel yako pendwa ST Bongo, channel namba 161 kwa antena na namba 401 kwa dish kupitia kingamuzi cha Star Times pekee.
Yes.
Lakini pia endelea kufuatilia more updates kupitia Instagram pages zetu at Mr. Right Show.
Yaani hapa ndo unapopata. Shusha comment yako pale chini, mambo yanakuwa muswano.
Of course, ikishindikana basi unaweza pia kufollow page ya ST Bongo. Kumbuka kusubscribe YouTube channel at Mr. Right Show. Nafikiri tumemaliza kwa leo, sina la ziada. Mega shout to DJ Baffy on the ones and twos, the whole production crew. Shukran sana kwa audience ambao wamekuwepo hapa.
Wow.
And we are done for today. This is Aliyah na nilikuwa na nani? My sweetheart.
Wow, naitwa Kumbuka Mutu na kumbukumbu yangu, Mutu ya Kongo.
Oh yeah. Oh yeah.